Maendeleo ya ushirika, oye, oye, maendeleo ya uchumi.
Na masoko,
Ninaitwa Pendo Elisha Semguruka, ni mkazi wa hapa Dodoma, lakini pia ni mwanachama wa chama cha KKKT SACCOS Arusha Road SACCOS, ambapo kinapatikana katika makao makuu hapa Dodoma, maeneo ya Area C mkabala na uwanja wa ndege.
wadau mbalimbali ambao wameshirikiana pamoja nasi katika tukio hili, pamoja na watoa huduma wote ambao tunakuwa pamoja. Nawashukuruni sana kwa ushirikiano mlioonyesha.
Okay, kwenye chama umekuja hapa kwenye jukwaa la ushirika kama nani?
Ninaamini
Ni mjumbe wa bodi, ni mtumishi au ni nani?
uzalendo huu tulioonyesha siku ya leo hautaishia hapa, bali tutaendelea nao.
Mimi kwanza ni mwanachama namba 490, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya usimamizi katika chama chetu cha SACCOS Arusha Road.
Itakuwa ndiyo ngao yetu ya kuweza kufikia maendeleo endelevu kama tunavyozungumza kwamba ushirika kwa maendeleo endelevu.
Okay, chama chenu kimekuwa kikifanya vizuri na kimekuwa ni vyama kadhaa vimekuwa vikijifunza kwenu.
Kama hatutakuwa na umoja, hatutaweza kufika.
Hebu niambie nini siri ya mafanikio yenu?
Kwanza tunao watendaji mahiri, wabobevu wa hii kazi, wazoefu, waliojitoa kwa moyo kuifanya hii kazi ya ushirika mahali pale chamani.
Nizungumze tu neno moja. Tumehitimisha zoezi hili leo, lakini tunalo zoezi lingine ambalo litaanza mwezi ujao.
Lakini pia tunayo bodi madhubuti ambayo inajitoa kiutendaji.
Mwezi ujao ndo siku ya wanaushirika duniani kote
Lakini pia tunao wanachama ambao wana moyo na chama chao na wanakipenda sana chama chao.
ambayo itafanyika Tabora.
Kwa hivyo ndio maana unaona SACCOS yetu inazidi kusonga mbele.
Kwa hiyo tunapotoka hapa tutoke na wazo hilo kwamba sasa tunaanza maandalizi kwa ajili ya siku ya ushirika duniani
Asante. SACCOS yenu inapokea wanachama wa aina gani?
Fungamano la SACCOS yetu ni Wakristo wote wa madhehebu yote, ndio fungamano letu lilipo.
itakayofanyika Tabora. Na kwa maelezo tu mafupi ni kwamba kuna wengine mwaka jana walikuwa wanafika, lakini tulikuwa tunachukua sana.
Okay, sawa sawa. Na pia katika shughuli hii ya jukwaa la ushirika Dodoma, ni nini na nini ambacho mmekuja kuwauzia
Tulikuwa tunaenda kama watazamaji, wale ambao wamefika wanaweza wakawa mashahidi, lakini mwaka huu lazima
wadau au watu mbalimbali wa hapa Dodoma?
Kama chama tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinatolewa na chama chetu.
tutakuwa na banda letu la mkoa kama tupo. Kwa hiyo kama hatutaanza maandalizi kuanzia sasa tunapoondoka hapa, itakuwa ni aibu yetu, na tumeshaandaliwa maeneo kwa kila mkoa.
Tuna mikopo ya aina mbalimbali, lakini pia tuna utaratibu wa kujiunga wa aina mbalimbali. Tumechanganua ili hata mwenye uwezo wa chini aweze kujiunga taratibu.
Sasa haitapendeza kama tunatoka Dodoma na tunachukuliwa kama Dodoma ndio makao makuu ya nchi, alafu sisi tunakuwa watu wa nyuma nyuma tu, itakuwa ni vichekesho sana.
Lakini pia tuna bidhaa mbalimbali kama hivyo nilivyosema. Kuna mkopo chapchapu ambapo hiyo imekuwa ikiwavutia watu wengi sana. Labda mtu anaweza kuwa anazungusha beseni lake la nyanya, hana mtaji, lakini akija mahali pale anaweza akapatiwa mtaji akazungusha na baadaye akarudisha.
Kwa hiyo niwaombe, tutakapoondoka hapa basi tuondoke na fikra na mawazo haya. Lakini niombe pia, nadhani mmesikia
Lakini tuna mkopo wa maendeleo kama vile wa ujenzi, tuna mkopo wa wanafunzi wa ada wanaosomesha wanafunzi.
maelekezo mbalimbali ambayo yametolewa na wakuu wetu,
Tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinawafanya watu wapende kujiunga na SACCOS yetu kwa sababu wanakidhi mahitaji yao na wanajikwamua kiuchumi pia.
mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika amezungumzia
Okay, na SACCOS yenu mmeanzishwa mwaka gani?
SACCOS yetu imeanzishwa mwaka tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2004.
juu ya changamoto ambazo nyingine ziko ndani ya uwezo wetu.
Kwa hiyo mwakani tunafikisha miaka 20 ya SACCOS.
Tukitoka hapa, kama nilivyosema tangu mwanzo
Hongereni sana.
Asante sana.
kwamba hapa hatukuja kutembea, bali tumekuja kujifunza, lakini pia kushare experience na watu tofauti tofauti.
Na pia ndugu watazamaji walitaka kufahamu ya kwamba utaratibu wa kujiunga kwa gharama inaweza ikaweje?
Kwa hiyo yale maelezo yote ambayo yametolewa na wakuu wetu
Kwa sababu nimeona umezungumzia kwamba kuna kujiunga kwa namna tofauti,
kutoka kwa mrajisi na mtendaji mkuu, lakini kutoka kwa
Kwa jinsi ambavyo tulivyoanza wale wanachama wa zamani mpaka saa hizi kila mwanachama kwanza tuko wanachama 1000 na zaidi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yale yote ningeomba yasiishie hapa, bali tukayachukue tukayafanyie kazi katika maeneo yetu ya kazi, kwani itakuwa jambo.
Tunakimbia 1000 kama na 200. Sasa hawa wanachama wa zamani wao tumeshafika kiwango cha hisa cha kila mmoja 1,100,000 kama na 50,000 kila mwanachama.
Na ameahidi kitu kimoja, na mimi nitakisimamia. Amesema kama
Kwa hiyo sasa mwanachama mpya anapokuja kujiunga, ukimtajia kujiunga kwa hisa tu 1,000,000 na kitu, anaweza kuona ni kubwa sana.
itakapotokea tukio kama hili, amesema kama hatutawaalika atajialika yeye mwenyewe.
Kwa hivyo bodi pamoja na kamati tukakaa tukaona iko haja ya kumegamega vipande vya kujiunga kwa wale wanachama.
Na ningependa mwaka kesho awepo, na sisi kama mkuu kitenda tuwepo, maana tukamata tutapanga sisi, lakini anajua ni mwenyekiti.
Kwa hiyo tunavipeperusha hapa vinaonyesha kuna kama awamu nne za kujiunga.
Kama wote tutakuwepo, basi haya yaliyozungumzwa leo tutakapokutana tuzungumzie mafanikio, sio changamoto tena.
Kuna ile ya kiingilio cha 150,000. Huyu anayeingia kwa 150,000 inamwezesha tu kujiunga kuwa mwanachama, lakini bado hajapata sifa za kuwa mwanachama.
Najua hata nikiongea mengi sana watu wengi wamechoka, na hii ni sherehe ya mwenyekiti pamoja na watu wengine.
Lakini kuna kiingilio cha pili, na huyu hajaruhusiwa hata kukopa, hawezi kupata zile haki za wanachama,
ila anakuwa ni mwanachama.
Mwenyekiti wa jukwaa, tafadhali
ila anakuwa ni mwanachama, lakini haki hawezi kupata kwa sababu hajakidhi vigezo vya kuwa mwanachama.
nikuombe sasa
Haki ambazo hataweza kupata ni kama zipi?
uje hapa, hili ni jukwaa la wanaushirika na wanaushirika wamesimama, lakini nikikuangalia tu kwa
Kwa mfano hawezi kupata mkopo na bidhaa zote zinazotolewa na chama.
Okay, nyingine.
macho inaonekana kama wamechoka choka, sijui kwa nini.
Lakini nyingine ni kiingilio cha 360,000. Huyu sasa anakuwa tayari angalau ana hisa ya 200,000.
Basi uweze kuzungumza maneno machache,
Lakini sisi tunalenga kwamba angalau mwanachama anayejiunga afikishe angalau hisa ya 500,000, hisa 50 yani.
lakini pia kuhitimisha jukwaa letu.
Hapo angalau anaweza akaongeza hisa kidogo kidogo akapata zile haki zake zote.
Karibu mwenyekiti kwa ajili ya kuhitimisha
Lakini awamu nyingine 660,000, huyu anaruhusiwa sasa kupata zile haki zake zote. Lakini tutamuomba aendelee kuongeza zile hisa mpaka angalau afikie wale wengine.
Ushirika.
Na mwingine atajiunga kwa 1,165,000, ambaye huyu sasa atakuwa tayari amekuwa moja kwa moja pamoja na sisi.
Mimi sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza, yashazungumzwa na mgeni rasmi, mrajisi, kaimu mrajisi wa mkoa, wamezungumza mambo mengi.
Sema atakuwa sasa ana, unajua kuna ile akiba ya kukopea, Itabidi sasa itamfanya yeye anataka kiasi gani cha kukopa ili aweze kuongeza akiba, lakini anakuwa haki sawa pamoja na sisi wa zamani.
Cha muhimu tu nitayazingatie.
Naomba kufahamu pia ukomo wa juu wa mwanachama kuweza kukopa ni shilingi ngapi?
Kwa sasa kwa mwanachama anayeanza kuna kitu tunaita graduation katika SACCOS yetu. Tunaita graduation kwamba mwanachama anayeanza kikomo chake ni milioni 3 kwa mwanachama mpya. Atakuja, ataendelea, ataendelea mpaka atafika milioni 50. Kwa hiyo sisi mpaka saa hizi kiwango chetu cha juu cha kukopa ni milioni 50 mpaka saa hizi. Kwa hiyo mpaka hapo bodi itakapoona tena iongeze kutoka 50 na kuendelea juu.
Okay. Na katika chama chenu ni miongoni mwa vyama ambavyo viko juu sana, vinafanya vizuri sana katika mkoa huu wa Dodoma. Na sio cha kwenu tu kinafanya vizuri, vipo vingine ambavyo vinafanya vizuri na vinaendelea kuja juu. Mmejipangeje katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa katika vyama bora vya mfano hapa Dodoma?
Tunayo mikakati madhubuti, kwanza kuimarisha bidhaa zetu na kuwa wabunifu wa kila siku, kwamba na pia kuwasikiliza wanachama wenyewe kwamba wanataka nini, tuboreshe nini. Kwa hiyo huwa tunasikiliza wanachama wanataka nini, tuboreshe wapi na tunaboresha zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeendelea kuwa na hati safi kila mwaka kwa ajili ya utendaji. Lakini pia tunatoa mafunzo mbalimbali kwa watendaji wetu, hasa yanayotolewa na vyama vya ushirika, ili kuendelea kuwaimarisha na kupata mbinu mpya katika kuinua hiki chama hapo.
Na katika jukwaa hili la leo limefanyika hapa Dodoma Nyerere Square. Je, una ushauri gani ambao unaweza ukautoa ama mapendekezo yako katika hili jukwaa liko vipi, na pia mtuelekeze labda kwa watu wa Dodoma mnawaambia nini?
Sisi wito wetu mkubwa ni kwamba najua vipo vyama vingi vya ushirika ambavyo vimeanzishwa, lakini vingi havijaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunatoa wito kwa bodi za vyama vya ushirika mbalimbali kuweza kuwawezesha wale watendaji kuweza kujiunga pamoja na hivi vyama vya ushirika kwa pamoja, maana tukiwa kwa pamoja tunatenda makuu. Kwa hiyo tunaomba vile vyama vya ushirika ambavyo vimeanzishwa lakini havijajitokeza katika ushirika huu wa pamoja, basi waweze kujitokeza, tuwe tu kitu kimoja. Na wanapojitokeza wataona wenzao wanafanyaje, watajifunza vitu vingi. Huo ndio wito wangu kwa vyama vya ushirika vinavyozaliwa sasa hivi.
Okay, hongereni sana.
Asante sana.
Na mimi nashukuru sana.
Amina, nashukuru.
Tunawakaribisha sana katika ofisi zetu za Njaro TV kwa ajili ya mambo mengi zaidi.
Na sisi tunawakaribisha katika chama chetu cha KKKT Arusha Road SACCOS. Karibu.
Asante. Na imani nitakuwa mgeni wako.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, maendeleo.